Walosema ametoka kwa mkopo, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na Tanga atakuwepo. Che Malone, tuseme wote Che Malone, Che Malone, Che Malone, Che Malone. Sasa niwaambie tu, kuna MVP wa Cameroon, alafu kuna wa MVP wa hapo mbele ya Bukoba. Tutaona tofauti ligi ikianza. Karibu sana Che Malone. Huu ndo ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli. Anadabo yeye, anadabo Inonga. Shomari kushoto, Shabalala kushoto. Labda tujifunge. Hakuna wa kutufunga kwa ukuta huu. Hakuna goli itapita kwa ukuta huu. Huu ndio ukuta wa Yeriko. Tumetoa hela nyingi kweli kweli kumleta hapa. Vita ilikuwa kubwa. Huyu sio mchezaji aliyepewa thank you. Huyu sio mchezaji aliyemaliza mkataba. Huyu sio mchezaji aliyeachwa na timu yake. Tumenyang'anyana na wazungu. Niwahakikishie tu, vita ilikuwa kubwa. Kapumzikeni. Wataondoka tarehe 15 kuelekea Uturuki kwa ajili ya kujiunga wenzao na pre-season. Kwa sasa wanashughulikia taratibu za kiusafiri, zikishakamilika kesho kutwa wanakwenda kujiandaa. Tukutane Simba Day, tukutane Tanga. Lakini hatujamaliza, kuna mashine nyingine tunaishusha muda si mrefu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amerejea jana tu kutoka kufanya huo usajili, na tulimtuma yeye kwa sababu kwenye hiyo nchi wanaongea Kireno na yeye anaongea Kireno. Atatua hapa, atakuja hapa, na niwaambie tu, msimu ujao watu hawatozungumza, watabweka. Karibu sana mwenyekiti.
Simba! Simba! Ndugu zangu, ninyi wa Makonde mna mambo sana, lakini pongezi sana kwa kazi unayoifanya. Wanachama, wapenzi, washabiki, wapenda soka kwa ujumla, nimepewa nafasi ya muda mfupi hapa kutoa shukrani. Sisi tunashukuru sana wenzetu wa CRDB ambao tumeingia nao mkataba. Tunaamini kabisa mambo haya mazuri tutayasimamia na yaende vizuri. Wanachama, wapenzi na washabiki wote waweke thamani kubwa katika hiki ambacho kimefanyika. Lakini zaidi ya yote niseme tu kwamba binafsi na uongozi wa Simba tunampongeza sana ndugu Majid ambaye ni mtendaji mkuu wa CRDB. Tunajisikia fahari sana kuwa na watendaji wazalendo ambao kwa kipekee wanaiongoza taasisi kubwa na inaweza kufikia mafanikio haya makubwa ambayo siku za nyuma tulitegemea kuona watu kutoka nje wanakuja kufanya kazi hizi. Tunakupongeza sana. Hatutegemei mpaka siku ya kukuaga ndio tuje kukupa pongezi hizi. Ni vema tukakupa pongezi hizo sasa. Moja ambalo nilitaka niseme kwamba msemaji amesema hapa na mgeni rasmi ndugu Zungu amesema wachezaji wote ambao tumewasajili watatolewa taarifa zao na wataenda kujiunga na wenzao huko Uturuki ambapo tunafanya pre-season. Hakuna mchezaji atakayebaki. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Simba Day ipo. Wale ambao wanatabiri kwamba hatutofanya Simba Day ipo, sisi ndo waanzilishi. Hata ile ya udhamini wa leo sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuingia makubaliano, lakini leo ndo ilikuwa siku yetu rasmi ya kutangaza kuungana na benki ya CRDB. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tuna mkataba wa kampuni moja ya vinywaji, walilia mwaka mzima mpaka na wao wakapata udhamini huo. Kwa hiyo wao wanaiga kile ambacho sisi tunakifanya na hatukatai, kwa sababu tunashindania maendeleo. Niseme kwamba tunawashukuru sana CRDB, lakini shukrani zangu za kipekee nizitoe kwa wanachama na wapenzi ambao mmekubali kuja kuungana nasi katika mchana huu wa leo. Kesho tutakuwa na tukio jingine na kesho kutwa tutakuwa na tukio jingine. Tunaomba tushirikiane, tuijenge Simba yetu. Simba ni imara na itaendelea kuwa imara na tutaimarika zaidi. Asanteni nyote mliohudhuria hapa na mlioshiriki, asanteni sana. Lakini Meja Kunta pamoja na Tundaman Ndio wasanii ambao wameingia kwenye orodha ya mwanzo ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Kwa hiyo hilo liwekwe katika kumbukumbu. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa